Ambao hawajakubali kuachana na dunia, bado wanafuatana na dunia na mambo yake. Kusema hao wanatuambia tuachane na dunia, tujitenge na dunia. Paulo alienda kwa watu wa dunia. Ukiambiwa ujitenge na dunia haimaanishi kwamba usiishi na watu jamani. Haimaanishi usihubiri Injili. Unapoambiwa ujitenge na dunia, maana yake uachane na zile tabia za watu wa dunia, uachane na zile tabia za watu wa miungu. Ndio maana nakwambiwa jitenge na dunia. Na nabii hapo namsikia sasa, tujitenge na dunia, eh? Tujitenge na dunia, eh? Mbona kina Paulo alikuwa anaenda kupeleka injili kwa watu, eh? Kwa hiyo sasa tunajitengaje na dunia? Lazima twende kwa watu. Kwa watu vipi? Twende kubeti, tukabeti tutabiri mipira kama watu wa dunia. Huo ni uongo. Yaani wewe unajiisha upepo na unataka uhalali. Ndio wale manabii wengine wanaoa watu wanne, watu watano, wanasema imeandikwa kuoa wake wengi sio dhambi. Wakati Agano la Kale kabla ya sheria ya Musa watu walioa wake wengi kwa sababu sheria ilikuwa hakuna. Na hata sheria ilikuwepo, Mungu alijifanya haoni ili watu wajazane. Lakini kasome Matendo. Sasa Mungu alijifanya mjinga, lakini sasa hivi anataka watu wafanye nini? Watubu. Waache maana yake. Amen. Kwa hiyo usituambie kwamba sisi tunawafuata wa dunia tu ili tuwatoe wa dunia lazima tuwafuate huko huko. Unawafuata lakini hutaki kufanya matendo yao. Hivi nikwambie, mimi ni mjisti, ninaenda kuhubiri ba. Si nimewafuata watu wa dunia ba, nimeenda kuhubiri ba. Kwa hiyo kwa sababu nimewafuata dunia ba, kwa hiyo mimi nikanywe pombe ili niende nao sawa, ili niwatoe. Ndio maana yake. Naomba usishiriki nao dhambi. Unafuata watu wa dunia kuwahubiria, sio kushiriki nao dhambi. Nimekwambia hivi, timu ya taifa ndio timu ambayo inatambuliwa na Mungu. Shetani naye akatengeneza timu yake. Nimekwambia shetani ni bingwa wa kuiga, mzee wa kukopi na kupesti. Mungu alipoweka mfumo wa timu ya taifa, shetani akatuletea vilabu, hakika mfumo wa vilabu. Na ndio nimekwambia siku ya Bwana ambayo ni Jumamosi ndio timu zote duniani zinacheza karibu 800. Na siku ya Bwana kuna furaha, wametengenezewa mazingira ya kufanya dhambi siku ya Bwana. Nikakwambia sheria ya Mungu kuhusu uzinzi, tendo linafanyika na mtu aliyeoa, mtu ambaye hajui akifanya ni kosa. Ndio hivyo, timu ya taifa, timu za vilabu ni kosa, na kubeti ni kosa, sio mambo ya burudani. Burudani kama unataka burudani, usubiri burudani ya mpira, unataka burudani ya mpira utaipata kwa timu yako ya taifa. Vijana wadogo wanacheza mpira sio kwa ajili ya vilabu, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya timu yao ya taifa. Unaona mpira wa mguu vijana wanacheza. Wewe kwenye maono yako, kwenye ndoto unaona unacheza mpira, mna mechi, maana yake sio mpira wa Simba na Yanga, maana yake wana wa giza na wana wa Mungu wanashindana. Ile ni vita, yaani upande wa Mungu na upande wa adui. Lakini unaona maono ya mpira, unaona timu ya taifa, unaona vijana wanacheza, wanajifundisha kucheza shuleni, wanacheza. Ni mpango wa Mungu kwa timu ya taifa, sio vilabu. Kwa shetani bingwa wa kuiga amewaletea kwenye vilabu. Mnatabiri Manchester, Arsenal, mnatabiri, mnasema ni manabii. Kwa sababu hamjakutana na hukumu ya Mungu. Hata mimi nilipokuwa nikibeti, kama nisingekutana na ile hukumu ya Mungu, nisingejua kama kubeti ni. Lakini mashehe wanasema kila siku kubeti ni dhambi, acheni kubeti. Mashehe walikuwa wanasema kila siku. Mashehe wanasema watu waache kubeti, kubeti ni dhambi. Pale nani nabii mchungaji anasema kubeti sio dhambi. Mwana wa Mungu anasema kubeti sio dhambi. Mtoto wa mjomba ule anasema kubeti ni dhambi. Alafu mwana wa Mungu anasema kubeti sio dhambi. Unaona hiyo ni akili au matope? Mimi nisingeshikwa na kufungwa kuzimu kwa minyororo kwa ajili ya kubeti, nisingejua kama kubeti ni nini. Kwa hiyo niliishi ndani ya lile kosa, nimebeti na nimehukumiwa kwa sababu ya Na nikapelekwa mpaka kuzimu na nikafungwa. Lakini sikujua kosa nini mpaka pale Yesu alipokuja kunitoa. Ili nijue kosa liko, ili nijue kosa langu au nijue kwamba hichi kitu hakifai. Nakwambia nilikuwa naenda mbinguni na kurudi kila siku nafanya kazi ya kubeba baraka na kusambaza baraka za watu duniani. Lakini nilimkuta shetani mbinguni ananishtaki. Yuko mahakamani, yuko kwenye kiti cha Mungu pale. Na malaika akaniambia twende ukaone, umemwona yule bwana anakushtaki. Lakini nilifichwa nisijue anacho, so, yaani kesi yake ni ananishtaki nini? Ili ile hukumu ipite, ndio maana nilifichwa. Kwa sababu ningefunuliwa ningeacha. Kwa hiyo ndio maana nifanya nini? Nilifichwa nisijue yule jamaa anashtaki nini. Sema unamleta mbinguni, anaomba lakini mtu mwenyewe anabeti, anacheza kamari. Wewe kucheza kamari si dhambi, si kosa. Siku hukumu ilipotoka, toka nimeonyeshwa, ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hukumu ikatoka. Mchukueni. Natoka nje, malaika wale wa mlangoni wananiuliza. Wakati kila siku nafanya kazi, alafu leo wananiuliza eti unatoka wapi? Wakati wanaona natoka mbinguni. Eh? Au mtu anakuuliza unafanya kazi na nani? Wakati anajua kabisa kila siku nafanya kazi ya kubeba baraka. Alafu anakuuliza unafanya kazi na nani? Maana yake hukumu ishatoka kwamba inaonekana kwamba mimi nafanya kazi na shetani kwa sababu nafanya naomba huko na beti. Nafanya maombi huko na beti. Kwa hiyo mimi sio naonekana ni wa shetani. Unaulizwa, mtu anakuuliza, malaika anakuuliza pale getini unatoka. Yaani kakuruhusu umeingia ndani, unatoka ndani anakuuliza unatoka wapi? Wakati ni mbinguni. Eh? Yaani umeingia kazini alafu mtu anakuuliza umetoka wapi? Wakati unatoka kazini. Unatoka getini, mtu anakuuliza unatoka wapi? Utamuelewa. Sasa mimi si nimeingia kazini huko. Na natoka ananiambia natoka wapi sasa? Eh? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Nikafikiria anauliza natoka wapi? Kwani haoni kama natoka mbinguni hapa? Ah, unafanya kazi na nani? Kwa sababu huyu ananitega, nimwambie nafanya kazi na shetani au na Mungu. Wakati anajua. Mimi nilikuwa nawaza kwa kichwa changu. Ananiuliza wakati anajua. Kwa mimi sikumjibu. Nilimwambia tu kuna baraka hizi nimebeba nizipeleke kwa watu. Naomba uniache nipeleke kwanza hizi, alafu nitarudi. Sema sawa. Ndio nikaja, nikagawa, alafu nikarudi. Nimerudi pale getini, wazee wamenishika, wale mapepo wale wamenikamata. Maana mapepo walikuwa getini pale nje. Nitoke wanikamata wanipeleke kuzimu. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia niache kwanza. Niende kwanza nipeleke mzigo niliopewa, na sikio nilipewa baraka kidogo sana. Tofauti na siku ambayo natoaga nyingi kuzisambaza. Sikio nilipewa kidogo sana. Kumbe kulikuwa kuna kesi nyingine. Haya. Nimerudi pale ndio nikachukuliwa na wale jamaa wakanipeleka kuzimu. Mapepo. Kafungwa minyororo, minyororo mikubwa. Mikubwa. Kama ile minyororo unaiona ile minyororo ya meli, ile meli kubwa ile minyororo ya nanga, ile meli kubwa. Ushaona minyororo yake ile ya nanga. Sasa fikiria minyororo ambayo inasimamisha meli ile ya mzigo kwenye maji ndio unafungiwa wewe. Wewe ambaye kwenye mkono mkono ujali. Unafunga ile minyororo kama ile. Mnyororo wa meli, ile meli kubwa ya mzigo. Mnyororo liko hivi. Anakufunga kama hivi. Mnyororo liko hivi. Ndio anakufunga. Hata ufanyeje? Yesu mwenyewe ndo akaja. Bila hivyo isingejua kama ni kosa. Sasa na nyinyi hamjaishi kwenye hicho kitu, hamjakutana nacho hicho kitu, ndio maana hamjui kama ni dhambi. Ni kazi kupotosha watu. Mtu anaweza akakuuliza kama mtumishi wa Mungu anamtumainia na anamwamini, lazima amuulize maswali. Mtumishi, hichi ni vipi? Hichi ni dhambi? Kama hujui mwambie sijui. Kama hujui mwambie najua, lakini sio kujibu vitu ambavyo huvijui, kupotosha watu. Kwa hiyo